Zao kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kumtandika mabao 4-0 kunako mchezo wa awali kabisa Vital O kutoka Burundi, ambao Vital O kutoka Burundi ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo, lakini wanatumia uwanja wa Tanzania, uwanja wa Chamazi, Azam Complex Chamazi, na hivyo wamechezeshewa kichapo cha mabao 4-0, mabao ya wachezaji. Tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa na wakati mzuri kabisa akiwa na Young Africans toka ameweza kujiunga nao, lakini bao la kwake ambaye mchezaji Clatous Chota Chama pia ambao ndio bao la ufunguzi tangu ajiunge na wananchi Young Africans, lakini bao la kwake Clement Mzize Clementino, lakini bao la nne likafungwa na Stefani Azizi Ki kwa mkwaju wa penalty. Mambo yameenda vizuri kwa upande wao. Huu ni mchezo wa kwanza, bado mchezo wa marudiano unasubiriwa kuona nini hasa kinaenda kutokea. Ubora wa Young Africans uko pale pale, tunaona namna ambavyo kocha Miguel Gamondi leo amepata nafasi ya kubadilisha wachezaji kwa namna yeye ambavyo anahitaji waweze kucheza. Chama leo ameanza kikosini, Pacome akianzia benchi, Dickson Job akianzia benchi, Boka pia akianzia benchi. Unatazama namna ambavyo Young Africans wana kikosi kipana cha kumpa uwezo kocha Miguel Gamondi kuweza kuwa na machaguo kwa namna ambavyo anautazama mchezo na kusoma mchezo unahitaji aina gani ya wachezaji. Ndo kitu ambacho kinaenda kwa kocha Miguel Gamondi. Hivyo imekuwa ni mguu mzuri kwa Young Africans kwa mwanzo wao kuelekea mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili unasubiriwa kuona nini hasa kinatokea. The Young Africans kwa namna ambavyo wamefunga mabao 4-0 ni mtaji mkubwa zaidi kwa upande wao. Je, Vital O kutoka Burundi watafanya comeback yoyote katika mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Ni swala la kusubiri kuona nini hasa ambacho kinaweza kutokea katika huo mchezo. Young Africans watachezeshia tena vibao vya kutosha. Vital O ya Burundi ni swala la muda tu, kama afisa habari wa Young Africans ambavyo amekwisha kuweka wazi kuwa siku hiyo wataenda kwa ajili ya kusherehekea tu, na mchezo wa leo wao wanaotumia kama mchezo wa kufuzu kwenda hatua zinazofuata. Lakini mchezo huu ambao wataenda kucheza marudiano ufuatao, wataenda kucheza kwa ajili ya kusherehekea tu, kujiweka vyema kabisa kwa hatua zinazofuata kwa upande wao. Maoni yako ni yapi namna ambavyo umezitazama dakika zote 90 za mchezo? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.